Leo ndugu zangu, tutazungumzia neema ya afya. Abbas ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qultu ya Rasulallah, nilimwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, allimni shay'an, nifundishe kitu, as'alullahu bihi, nikiwa naomba niwe namuomba Mwenyezi Mungu, nifundishe kitu muhimu cha kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Abbas, ewe ami yangu Abbas, salillahi alafia, muombe Mwenyezi Mungu afya. Anasema thumma makathtu ayaman, kisha nikapotea masiku kadha. Thumma ji't, nikaja mara nyingine. Faqultu allimni shay'an ya Rasulallah ad'u biha Allah, nifundishe kitu nitakachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Abbas, ya ammi Rasulillah, is'alillahi al-afia, ewe Abbas, ewe ami yangu, muombe Mwenyezi Mungu afya. Kwa ndugu zangu, afya ni neema kubwa ambayo mimi na wewe tunaona kwamba ni ujanja wetu, werevu wetu, utambuzi wetu ndio tuko katika hali ya afya. La hasha, ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kuiondoa wakati wowote. Ukitaka kujua neema ya afya, tembelea hospitali, angalia wagonjwa, watu wanaolishwa kwa mirija hawajifahamu, watu wanaogeuzwa hawawezi kujikuna, hawawezi kujisaidia, wako kwenye vitanda masiku kwa masiku, miaka kwa miaka. Tembelea hospitali ya Ocean Road ukaone watu wanaozea vitandani, na kama una roho nyepesi utatoka. Harufu kali sio inatoka sehemu nyingine, inatoka katika miili ya watu, watu wanaoza. Wewe leo una afya, utaelewa neema ya afya uliokuwa nayo. Tutembelee mahospitali ndugu zangu, tuone neema ya Mwenyezi Mungu aliyotupa sisi. Kuna marafiki wawili walikuwa wakitembea katika mtaa wa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha majumba, magari na nini. Mmoja akamwambia mwenzake, aina nahnu hina qusimat hadhihi al-amwal, rafiki yangu, wakati hizi mali zinagawanywa hizi, sisi tulikuwa tuko wapi? Sisi mawe haya tuangalia watu, angalia majumba, angalia magari shekhe. Yule rafiki yake alikuwa na akili kidogo, kama nataka nikakuonyeshe, twende, tulikuwa wapi? Akamshika mkono akampeleka hospitali, akamwambia aina nahnu hina qusimatil amrad, na mimi na wewe tulikuwa wapi wakati hawa wanagaiwa maradhi hawa, mimi na wewe tulikuwa wapi? Yule bwana ndo akazinduka, alhamdulillah ala ni'matil afya, lakini alikuwa tayari ameshaanza kukufuru neema. Afya ndugu zangu ndio neema inayotakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kitu chochote kingine. Ndugu zangu Waislamu, tuliwahi kutembelea siku moja hapa Iringa, kuna shule ya viziwi. Subhanallah. Hebu mkipata nafasi mpite pite, tembelee. Watu wanatoka mikoa yote Tanzania, wanasomeshwa pale, wanalelewa pale. Tuliwakuta watoto viziwi, vipofu, mabubu. Yaani mtoto mmoja ana ulemavu wa aina hizi tatu: haoni, hasikii na hazungumzi. Hebu just imagine kwa sekunde tu, huyu mtoto anaishi vipi? Anawasiliana vipi na ulimwengu wa nje? Kwa sababu hakusikii unachomwambia, hakuoni na hawezi kusema anahisi nini. Ana njaa hawezi kusema, ana maumivu hawezi kusema. Just imagine, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu yupo. Anakosa gani Mwenyezi Mungu kamfanya vile? Ni hikma ya mimi na wewe tuone neema ya afya, tuwasaidie. Hawezi kusimama, anakosa balance kwa sababu ya kutosikia na kutoona. Mawasiliano ni kupitia ngozi, kitu cha moto, kitu cha baridi, ndo anafahamu kama leo ya chakula au kitu chochote kingine, lakini hana mawasiliano ya aina yoyote. Vitu kama hivi ndugu zangu vinatupandisha imani. Unajitambua kwamba wewe unaishi katika neema na unapata fursa ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.